Usherati, marafiki. Haleluya! Soma, soma, soma mtumishi, soma. Haleluya. Timotheo wa kwanza 2:9. Twende mtumishi, twende.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9.
Ehe.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu
wala kwa dhahabu na lulu
wala kwa nguo za thamani.
wala kwa nguo za thamani. Keti mtumishi, tosha tu hapo. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Haleluya. Hapa tutazungumzia wanaume, mavazi ya kustiri kwa wanaume. Hivi sasa wapendwa, ni hatari. Ukicheza tu unaingizwa kwa ile grupu nyingine kwa muonekano wako. Vijana wetu wadogo wameanza kuvaa masuruale yanayobana. Kijana amevaa penseli, anabanwa, matako yameinuka, akitaka kuvua ile suruale mpaka apake mafuta nazi ndio aivue. Yaani suruale inambana. Kwa nini wewe kijana wa kiume miaka 10, 15 unataka watu waone figa yako? Unaonyesha figa gani? Ah, vijana mnanichukiza bana. Ah, vaeni nguo za kustiri vijana wadogo. Ondokeni kwa pipe, ondokeni kwa mavazi ya kubana. Epuka tamaa za ujanani. Haleluya. Sasa hivi kutana kijana wa kiume matako yamebana, yuko hivi, msichana achezeshe nini kama wewe achezesha viatu? Sasa wa kike achezeshe nini? Wewe vyako viko hivi, wewe wa kike atachezesha nini? Jamani vijana wetu tusiige mavazi. Mavazi yetu sisi ni ya kustiri. Kustiri ni usionekane mwili wako. Wasichana tulieni, hamna shida na mavazi hapa ndani. Tulieni, tuacha didili na hawa vijamaa. Hawa si ndio wanaofuata kusema vipi sister? Leo ngoja niko nao. Haleluya. Haleluya. Vijana ninawaambia, mavazi ya kubana yatakukosesha heshima. Unakuta kijana, yaani kijana mdogo miaka 15, nguo imembana, nguo imembana. Hata sehemu zake za siri ziko absent, hazionekani pia. Zimebanwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wangu mlio hapa, wacheni hayo mavazi, yatawakosesha heshima. Haleluya. Si wakatazi nafundisha. Ikiwa unataka kuendelea endelee, lakini mimi nakufundisha itakukosesha heshima. Watu wakikuona, mtu anaweza kuja akakutongoza, huko ni kukosewa heshima. Maana unakaa msichana, ewe sister simama, kumbe wewe ni mwanaume, masuruali umevaa hayajulikani. Umeenda kwa umechukua t-shirt ya mtoto mdogo ndio umevaa. Kifua kichote kiko nje, hata matiti yanadunga kama msichana na ni kijana. Mavazi yanabana. Haleluya. Vijana wangu, acheni hayo mavazi. Hayo mavazi yatawapeleka pabaya. Haleluya. Wasichana hao wanataka waje waolewe baadaye, wewe ndio ushaanza kubana matako mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wadogo, ondokeni kwa hayo mavazi, yanachukiza. Hata wazazi wenu wakitembea, wa mama akikutana na kijana wake anashangaa. Na unakutana na kijana wako nguo imembana. Sijui tabia, wewe unapenda vipi mwili wako ubanwe? Mavazi ni ya kustiri. Vazi la kustiri ni kwamba vazi hilo halitaonyesha mwili wako. Imeacha allowance kama hii suruali yangu, hata naweza kutoa nikashonesha mtoto tena pande nyingine na nikabaki na nyingine. Yaani uko sawa. Haleluya. Kama ni kudansi na hata unaweza kufanya hivi, suruali imecheza tayari. Yaani inakusaidia. Haleluya. Lakini umebanwa, hata ukitingizika ni kama mti mkavu. Haleluya. Vijana wangu, acheni hiyo tabia. Vijana wadogo mlio hapa, mimi nafundisha, sijakukataza, lakini utakosewa heshima. Alafu kuna wale wenyewe ambao wanajijua wako tabia hiyo.
Sasa wewe nao ukianza kuiga, kuna wale ambao wanajua sisi tayari, sisi si wanaume, sisi tayari tuko katika ile grupu nyingine. Sasa wao wanavaa hivyo na wewe uvae hivyo, tutatofautisha lini? Kama kweli vijana tumeokoka hapa ndani, basi na tuokoke na tabia zetu zibadilike, tuwe viumbe. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunapookoka tukifanywa viumbe vipya, hata kuongea kwetu sote kwa ujumla hapa kanisani, ikiwa unataka kujua mwenzako ameokoka, sikiza kuongea kwake. Saa zote yeye ni wa kuanza masengenyo, ni wa kuanza unafiki. Achana na hizo, umefanywa kiumbe kipya, achana nazo. Sasa kuongea kwako ni maneno kama haya: pole, tafadhali, asante, sitaki maneno. Lakini kama wewe nao pia bado unachangia, bado hujafanywa kiumbe kipya, bado wewe bado ni kiumbe cha zamani. Tukiokoka, maisha baada ya kuokoka ni kubadilika, we change, tunabadilika tabia zetu. Ndugu yangu mmoja alikuwa ndani, nikasikia anashuhudia, amekutana na kijana, kijana anamwambia pishe, nipishe, nipishe. Yaani kijana ni mkali kwa Benson, pisha wewe mzee, pisha. Hebu angalia kijana. Benson akamwambia Yesu na akukemee. Si sawa? Na ukamwacha hivyo, Yesu na akukemee. Kijana yeye mwenyewe alikiona huko mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tumeokoka kweli, ni we change hata kuongea kwetu ndani ya ndoa zetu. Kama sisi ni wazee, kama ulikuwa mzee wa kelele na mke wako, change your tone. Anza kuongea na mke wako, asante, tafadhali, nisaidie. Haleluya. Maneno kama hayo, lakini sio ya kulazimishwa. Unajua wamama nao wanapenda kulazimisha. Si mchungaji amesema nipatie hiyo kikombe hapo, lete, nitakusema na mchungaji kesho. Angalia sasa, waingiza mambo mengi. Haleluya. Ni yakusaidie kwa hiari na upendo. Haleluya. Wakati tumeokoka, hata marafiki tunabadilisha. Hauwezi baki na marafiki walevi na wewe umeacha ulevi, umeokoka. Hapana. Kama hataki kuokoka, achana na, songa mbele. Matendo yetu, mambo tunayotenda yabadilike, tuwe viumbe vipya kuanzia mwanzo hadi mwisho tutakaponyakuliwa na Yesu Kristo. Haleluya. Paulo anasema katika Wakorintho, soma hiyo wa kwanza 3 anzia 1. Anasema zama hizo mlikuwa nyinyi ni watoto, na mimi sikupenda kuwapa chakula kigumu, na niwapa tu maziwa. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 3 anzia 1. Yaani Paulo anajaribu kuonyesha watu kwamba mumetoka wapi na mnatakikana muwe wapi. Hauwezi kuniambia umeokoka na bado unasengenya, umeokoka na bado una hila, unafiki. Hakuna wokovu hapo. Twende mtumishi, tafadhali twendeni kwa haraka. Wakorintho wa kwanza 3:2. Haleluya.
Amina.
Paza sauti kidogo, ongeza sauti.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wake ni wa 2.
Anzia 1 tu, anzia 1.
Mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi
kama na watu wenye tabia ya rohoni,
kama na watu wenye tabia ya rohoni,
bali kama na watu wenye tabia ya mwilini,
bali kama na watu wenye tabia ya mwilini,
kama na watoto wachanga
kama na watoto wachanga katika Kristo.
katika Kristo.
Paulo anawaambia nyinyi bado sifai kuongea nanyi kama watu wa rohoni, bado nyinyi ni watoto wachanga. Twende 2.
Mstari wa 2.
Ndiyo.
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Na niwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
Mstari wa 3. Kwa maana hata sasa
Ehe. Kwa maana hata sasa
ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina,
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je,
je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Tena mnaenenda kwa jinsi ya
Tena mnaenenda Kwa jinsi ya kibinadamu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo anawaangalia hawa watu, anawaambia bado sijawapa chakula kigumu, nimewapa maziwa tu, kwa sababu ikiwa kwenu bado kuna husuda na fitina, nyinyi bado ni watoto wadogo. Haleluya.
Amina.
Ikiwa mtu bado ana fitina na ana unafiki na ana husuda, bado hajashika wokovu, huyo bado si kiumbe kipya. Haleluya.